Kitabu cha Isaya 65 65 mstari ule wa 24. As you remember, we still learning concerning the power of prayer, na siku ya jana tulikuwa tukijifunza kuhusiana na habari ya the Genesis, nini hasa asili ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi jana tulipata kitu? Nipungie mkono kama ulipata kitu. Amen. Na ninaona hata leo idadi ya watu imeongezeka. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninaamini leo kuna mahali Mungu atatupeleka. One thing I know for sure, Mungu ni Mungu anayejibu maombi. God is answered prayer. God. One thing I know for sure. Anytime when you pray, God always is there for you to answer your prayer. Hallelujah. God is there for you to answer your prayer. No matter how long it is, but God is there for you to answer your prayer. But there's something you need to do. Kuna vitu lazima uvifanye, kuna mambo lazima uyafanye ili yakuweke katika position ya Mungu kujibu maombi ya kwako. Hallelujah. Burden ama mzigo wa maombi tulionao ni kwa sababu Mungu aachilie roho wa maombi katikati yetu. Kuna mambo hayaendi, kuna vitu havisogei, ni kwa sababu tu hatujaomba bado. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema hampati kwa sababu bado hamjafanyaje? Hamjaomba. Alafu anasema hata mkiomba still mnaomba vibaya. Hallelujah. This week it's a week ambao tutakuwa tunajifunza kuomba vizuri na kuomba ili tupate. Hallelujah. Jana nilikupa the first definition of prayer kwamba we pray because we need to bring back the relationship, mahusiano yetu na Mungu. First intention, ukienda mbele za Mungu kuomba kwa Mungu, you should pray, God, I've come to you not because I need something, but I've come to you because I need to be with you. I need your presence. I need power to be with me. Niwaambieni kitu kimoja ambacho yamkini labda unaweza ukawa unakifahamu, lakini nitakuongezea kidogo. Listen to me. Maandiko yanasema Yesu alikuwa anahubiria watu akamwambia, sikilizeni, kama Mungu anaweza akayavisha vizuri maua ya makondeni ambayo leo hii yanakuwa, kesho yanakufa, si zaidi wewe? Kuna wimbo mmoja waga tunaimbaga, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutukomboa. Hapana rafiki kama He knows. He knows. He knows what you went through. Anajua. His only friend we have, the best friend of our life can leave you. Your mom and dad can leave you, but Jesus never leave you. He knows. He knows. Nataka niwaambieni kwamba Mungu anajibu maombi. God is an answered prayer. God. No matter how long it is, hold on it. Take it. No matter the devil, haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi watu wanazungumza nini, hold on it, take it. Mwangalie shetani, mwambie devil, you are a liar with your mother-in-law. I have a God. Mashaka baye. Tumefika wote Isaya 65 mstari wa 24. You get that? Okay. Maandiko yanasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajafanyaje? Kabla hawajafanyaje? Kabla hawajafanyaje? Atafanyaje?
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema prayer attitude. Sema prayer attitude. Sema prayer attitude. Isaya 65 mstari wa 24, maandiko yanasema na watakuwa kabla hawajaomba nitafanyeje? Kabla hawajaomba nitafanyeje? Hujanielewa vizuri. Kabla hujaingia kuomba, Mungu anasema I got the tendency to answer prayer before these people they got to prayer. Hallelujah. Sasa twende taratibu nikufundishe kidogo, nikihubiri mbeleni sawa, lakini hapa mwanzoni nikufundishe. Na itakuwa kabla, emsema neno kabla. Kabla hawajafanyaje? Maana yake kuna kitu huwa kinatangulia kabla ya nini? Ya maombi. Narudia tena. There is something, kuna kitu kinaanza kabla ya twende vizuri. Maandiko yanasema na itakuwa kabla. Kabla, emsema kabla. Maana yake kabla hujaingia kwenye kuomba kwako, Mungu huwa ana tabia ya kujibu maombi ya kwako. Maana yake kumbe unaweza ukatengeneza namna au unaweza ukaweka namna ambayo ufahamu wa kwako ukakaa katika namna ambayo hata kabla hujaingia kuomba kwako, Mungu tayari anakuwa anao uwezo wa kujibu maombi ya kwako. Mimi nikaitaje? Nikasema this is prayer attitude, mtazamo wa muombaji au mtazamo kwenye maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine ninaweza nikasema it's a inner picture, ni sura au ni kitu ambacho unakiona ndani kabla haujaomba. Ukienda kwa mama ambaye ni mjamzito au mama ambaye bado hajapata ujauzito, kuna namna ambavyo anakuwa na mtazamo kabla hajapata mtoto, kuna namna ambavyo anakuwa na mtazamo kabla hajapata mimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtazamo aliyokuwa nao ndani ndio unaoleta matokeo ya nje. The picture, the idea ambayo yuko nayo ndani ndiyo ambayo inaleta matokeo ya nje. Kinachomtofautisha muombaji A na muombaji B, it's a big picture within. My God, my Lord. Ni kile kitu anachokiona kutokea ndani. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Isaya anatuambia na kabla hawajaomba Mungu huwa ana tendency ya kujibu maombi. Kinachomfanya Mungu ajibu maombi kabla hujapeleka haja ya moyo wako, it's a picture, it's a attitude. Ni mtazamo uliopo ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. In the other way, before you pray, Mungu hasikilizi kwanza maneno yako kipindi unaomba. God look onto your heart and see what it's a big picture in you. Ah, my God. Mmeelewa watumishi wa Mungu? Mmeelewa watumishi wa Mungu? Ukielewa hiyo utakuwa umevuka pakubwa sana. Utakuwa umevuka pakubwa sana. Kwa sababu gani? God doesn't look your words. Before it looks your words, he look upon what it is in your heart. I repeat it again. Your attitude before you pray is much better more than your prayer. And God is after your attitude. Kwa hiyo, if you need to be a prayer warrior, if you need to be a prayer champion, before you pray, you should create an attitude inside of you. That attitude can enable you to have a fruitful, impactful prayer. Na leo watumishi wa Mungu, maandiko yanasema hatuombi, na hata tukiomba tunaomba vibaya, na ndio maana hatupati. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye maombi ya kwako, you should create the right attitude in your heart concern, ukihusisha na kile kitu ambacho unataka kwenda kukiomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu weka mkono wako kwenye moyo, sema Baba. Hujasikia sauti za watoto wa kike na wa kiume. Baba, badilisha mtazamo ndani yangu. Listen to me. If you change your thought, you'll change your words.
If you change your words, you'll change your action. And if you can be able to change your action, you can be able to change your character. Maana yake ni nini? Unapofanikiwa kujibadilisha namna unavyojiona ndani, it's automatically even your words. Okay, ngoja niongee hivi. Mimi mtu akiongea najua huyu ana imani, najua huyu hana imani, najua huyu ana hofu, najua huyu kilichomjaa ni mashaka. Ushakutanaga na mtu atoka kuomba, mtumishi wa Mungu, ongera kwa huduma, naona umetoka kuombewa. Ah bwana, ndio hivyo, nimetoka hapo, nimewekewa mikono, nasikilizia sikilizia, sijui nitapona, sijui sitapona. Halo. Lakini kuna mtu anaenda kuombewa akiwa na attitude.